Wasimama
Hiya kamera kabisa.
Hello guys, welcome back to our channel. I'm the Ivano TV.
Hello, good people. Welcome to our show. I'm TNC Kenya. Guys, we mambo imeendelea kuchemka. We Gen Z walienda pale wakavamia church ya Prophet Peter K. Na guys, Prophet Peter K akakuja akashikwa. So saa hizi watu wangu, after kushikwa na kukaa ndani for one day, ashaachiliwa na ameachiliwa na bond ya 500K kule Nakuru. And guys, we mimi nimekaa hivi nikasema kweli hii nchi yetu Kenya tutawahi pata justice lini? Because I think huyu Prophet Peter K angeachwa tu akae pale like for 2 weeks or 3 weeks kwanza asafe. Eh? Because guys, ile mambo yenye alifanya, yani pastor anakula mwanaume mwenzake, saa hizo amemdrag. Eh? Guys, for sure hata watu wenye mnasema ati like jana, by the way, before niendelee, jana niliona washirika wake wakiargue na Lady Jacqueline. Venye walikuwa wana argue hapo ni karibu hata wampige Lady Jacqueline. Eh? Wanasema hapana, prophet wetu hawezi fanya hivyo nini, wanamtetea guys. Ndio nasema hakuna mtu anaweza amka tu hivi kama wazimu aekelee mwanaume kitu kama hiyo. I don't think in this world kuna mtu mwenye anaweza amka afanye kitu kama hiyo. Guys, it's a very very sad story. Na mimi na hope like yani Kiarie na this the other Duthi guy at least watapata justice, cause hii Kenya yetu guys, kupata justice inakuanga kitu ngumu sana, na kama hata hawatapata justice, I'm 100% sure watu mapasta wenye walikuwa na tabia kama ile, na si mapasta tu, unajua huku nje kuna wanaume wengi sana wenye hawana tabia, wanaenda wanachukua watoto wadogo, acha sasa hao wanachukua wanaume wakubwa. Na wao ndio walikuwa wamejipeleka na miguu yao. Kuna wenye wanachukua vijana wadogo, watoto wadogo, hata hakuna kitu wenye wanajua, wanawadanganyililia, wanawarep na wanaacha hivyo na mashida zao wakitumia pampa. So mimi guys, I hope for justice, and it's a very very sad story kuona like hii ni story yenye saa hizi tunakaa tunaongelelea na tunasema ni pastor alifanya hivyo. You know guys, ni aibu sana. Ni aibu sana. I don't know what Ivan have to say about it, because for me I feel it's something very very disgusting. Yeah.
Yeah guys, ile kitu yenye naweza sema, aki Prophet Peter K alifanya vibaya sana. Juu ukiangalia pale Bishop Gitau ndio alikunurua huku nyuma. Yani my friend, wacha nikwambie, alimudrag, alimshikilia akamwambia bend over. Hiyo video niko nayo guys, hata tumeiweka pale. Alimshikilia, imagine, hata kumbe kulikuwa na recording. Akambendisha over, my friend, alimweka kitu ya Prophet Peter K ni kubwa, alafu ni ile iko na mishipa, yani kitu mrefu iko na mishipa, yani hiyo kitu ilikuwa imerect, unafikiria ni ya farasi. We my friend, na yeye Bishop Gitau ni kama hajawahi wekwa tena huko nyuma. My friend, aliwekwa, alipiga duru. Sasa hapo ndio hiyo drug yenye alikuwa amekunywa iliishia. Sasa ndio alienda kwa choo, kwenda kwa choo anaona damu ikitoka na mavitu zingine za white zinatoka, kumbe ni maspambo. Kai akauliza, "Eish, what is this?" Kutoka hapo alienda OC. Alikuwa anasema alienda Mama Lucy ama ni wapi? Ndio sasa ikakuwa worse, ikabidi lazima afanyiwe surgery. Yani sijui kama Bishop Gitau anaongea vizuri ama kuna vitu zingine anaficha ficha, juu hakutuambia kama alipasuliwa hiyo kitu. Hey, hiyo kitu ile design ilikuwa hey, mishipa mishipa, alafu ni kitu mrefu. Ushaona kitu ya farasi vile inakaanga ama ya punda, Yani punda ikitaka, yani vile ama ya dogi, unaonanga vile dogi zikitaka kufanya hiyo kitu, vile hiyo kitu huwa ina erect, alafu inafura mishipa zinakaa ni kama zina burst. Hivyo ndio hiyo kitu ya Prophet Peter K. Na huyo ni pasta mzima, pasta mzima. Na ndio maana yani hii Nairobi, sijui hii Nairobi, wacheni niwaambie kitu, machachi zimekuwa mingi. Yani unatoka hapa church ingine ndio ile, ingine ndio ile, ingine ndio ile. Yani hata Sunday ikifika kuna a lot of confusion. Hawa wanaomba, hawa wanaomba, hawa wanaomba. Na ai, mimi hata ni kama nitaconvert niende nini? Nikuwe Muislamu. Juu Waislamu kama ni wanafanyanga vitu uniform. Kama ni mosque fulani na ingine iko pale na they do it uniform. Kama ni kuomba same time. Lakini sisi kama Wakristo, sisi Christianity, utapata kuna church zingine zinaitwa hata Ivano Ministry, TNC Kenya Ministry. Ai, unauliza kwani hizi makanisa? Alafu they are doing things differently. Hata kama ni kusoma Biblia, they are doing it differently. Sio kama Waislamu. Kama ni Biblia, kama ni Quran, wanasoma Quran. Hata kama ni Sudan, utapata they are doing it the same like hapa Kenya. Lakini Christianity, kuna wale wanakula sacrament, kuna wale wanakunywa ile wine, kuna wale wana dance, kuna wale wanatumbuizwa kwa maji, kuna wengine hawatumbuizwi. Unajiuliza hizi churches mbona hazifanani? Why can't we do it uniformly like Islamic does? Juu Waislamu hawananga difference. Hawananga. Kama ni mavazi utapata Waislamu, kama unavaa, kama wewe ni mwanamke unavaa trouser, utavaa nini ingine juu inaitangwa sijui
Jab ama
Zina hijabu ni ya hapa, ile ya black tunavaanga hampa ya guys. Hakuna Muislamu mwenye anaweza enda church na trouser peke yake, watavaa trouser na wavaa hiyo hampa ya juu. Lakini hapa Wakristo tunavaa trouser, tunavaa half naked, tunaenda church. Acha nikupee tu example mzuri na church ya Kanyari. Nikupee example mzuri na ule church ingine ya Mr. Comedian. Anaitangwa nani huyo jamaa?
Kanye.
Ule wa vituko.
Pastor Ng'ang'a.
Ng'ang'a. Anaitangwa Pastor Ng'ang'a.
Yeah.
Yani hizi machachi zenye, yani mpaka unachukia tu machachi, unachukia tu Christianity, unajiuliza ama uconvert tu ukuwe Muislamu. Yani machachi zimejaa hii Nairobi, utafikiria ni clubs. Ai, mimi hata nimeshindwa. Lakini guys, hiyo video kwa kweli inatisha. Na huyu Prophet K Peter amejibleach, utafikiria yeye ni dem. Alijibleach na akasahau kupaka huku, angepaka huku na pia kwa knuckles. Yani pastor mwanaume anajibleach. Hebu niwaambie guys, wacheni ni huyu pastor kazi yake ni anapendanga tule tu vijana tudogo tudogo. Watu ni wengi wenye wana complain. Hata huyu Bishop Gitau alikuwa anasema akiniombeeni nisikuwe na ukimwi, mimi kama aliniambukiza ukimwi nitafanya nini? Nakwambia watu walikasirika, walienda kwa hiyo chachi ya Prophet Peter K wakaiharibu, wakaiharibu. Hata maaskari wakakuja hapo. Gen Z ni wabaya, hawakusikia askari, walichukua viti zote, kila kitu yenye ilikuwa hapo, wakaenda kuuza. Huyu pastor hata walikuwa wanataka kumuua, walikuwa wewe unacheza na mtu, huyu mtu tu vijana tunaendesha kuendesha, yani vijana wenye walisemwa ni 15 vijana, 15 wote wamevaa pambas, ni wanaendesha muendesho ingine yenye yani imeshangaza dunia mzima. Sijui kama wameenda kupimwa waonwe kama wako na ukimwi juu pastor na huyo pastor anakuanga na relationship na huyu demu anaitwa Marilyn Con.
Ati sasa unatembea na huyo mtu na ni mtu mwenye unajua ameharibu huku nyuma vijana 15 plus Bishop Gitau. Bishop Gitau saa hii hata damu haijawahi acha kutoka, na mavitu za white, anatokanga mavitu za white, hata hawezi kaa chini na hawezi tembea, na alikuwa bishop mzima, Bishop Gitau. Lakini hawa Wakikuyu wako na tamaa ya pesa. Lakini nyinyi Wakikuyu acheni kufanya hizo mambo juu siku za mwizi zinakuanga mara wewe hawa Wakikuyu ndio wanatuletea aibu kwa hii nchi, ndio wanaenda huko kuuza bangi Vietnam, na bado ndio wako hapa wakishambulia tu vijana huku nyuma. Aki wamewa hata imagine huyo pastor angetumia CD, akuwa anatumia CD na hiyo kitu yake ni nyeusi, ni nyeusi na yeye ni mweupe. Mniambie kama hiyo sio kujibleach. Guys, wenye mumeona kitu ya nani ya Prophet Peter K, si mumeona ni nyeusi, ni nyeusi, lakini yeye yani yeye anakaanga tu amenyoa, ni msafi yeye. Acha tuseme yeye ni msafi, lakini hiyo kitu ni nyeusi, alafu ni mrefu nono. Yani hey, hiyo kitu mimi hata niliona nikaiogopa guy. But anyway, ni sawa tu. Ama Lucy, hebu tumalizie hii story yake, mimi sitaki kuisikia.
Hii story ni ngumu watu wangu. Hii story ni ngumu. Ha? Kama pastor alifanya hivyo, yani pastor anakaanga tu chini pale akihubiria watu. Yani anaangalia kodo wake anasema mi nataka ile dume. Eh? Anasema mi nataka kile kidume ndio nataka nipite nakio. Na nakwambia ana make moves. Eh? Kabisa kabisa. Yani huyu guys, mimi hata ndio nashangaanga nasema Mary Lincoln cause ni rafiki wake wa kufa kupona. Inakuanga aje? Yeye mwenyewe yeye pia hufunguliwa ama huwa kunaenda aje? Ama maybe ni watu wengine anafungua wanaume lakini mwanamke ana ni kule. Mi yani guys, mambo zingine yani hata siwezi taka kufikiria cause we, na bado washirika wake wanamtetea. Hiyo ndio kitu yenye inastua. Ati washirika wanakuja kumtetea. Sasa washirika wenye wako kule na wanajua ukweli na hawezi tokea, wanafeel aje? Wanafeel it's okay ama wanafikiria aje? You know guys, it's very very sad. Sasa mimi kitu yenye nataka kusema, hawa mapasta wote wenye wamejificha kwa kanisa, wamefungua makanisa mingi huku ndio wapate pesa, na wamefanya makanisa kukua Sodom na Gomora. Unajua watu watafanya hii Kenya yetu imalizwe, na ndio unaona Kenya kuko na mashida mingi hivi sana, na hii mashida au ndio wameanzisha. Guys, hata watu wanashidaga mkisema president, shida imetoka kwa kanisa sasa. Sasa hakuna tena kusema ati shida imeletwa na president, imetoka kwa kanisa. Because hawa watu wa kanisa ndio huwa wanafaa watuombee kwa Mungu, Mungu atusaidie. Kama ni kuchagua, tunachagua mtu mwenye anafaa. Wao ndio wanafaa waombe. Okay? Churches zetu saa hizi tukienda, pastor ni muhodhi, muhodhi, sadaka, sadaka, hizo ndio vitu zenye wanataka. Next, hawa mapasta saa hizi ndio wanakula kondoo, na kwanza wanakula dume, watu wangu. Dume wanakula dume wenzao. Yani tabia yenye imekuwa, it's something that is very very disgusting. So guys, mimi acheni tuache hii story hapo. Let's hope hawa mapasta watajifunza na hii kesi ya huyu pasta. Na kama sio hivyo, saa hizi ni time ya kuanikana. In case kama uko pale na unajua pasta alikufanyia kitu kama hiyo, kuja. Tutamwanika. Tutamwanika, na tukimaliza kumwanika tunaenda tuna occupy kwake, na akicheza tunachoma. Okay? Na akicheza pia yeye tunamchomea huko ndani. Saizi hakuna huruma tena ati tukue sasa kwa nchi yenye Mungu akikasirika anatuadhibu sisi wote juu ya mtu mmoja. Kwanza na ni pasta. Niambie, hiyo inaitwa ghadhabu ya Mungu. Itufikie saa hizo ni pasta, mtu mwenye anafaa kumpelekea maombi. Mtu mwenye anaenda kumwambia, anafaa kumwenda kumwambia asanti. Ndio huyo Mungu anamwangalia tu hivi na ile nini inaitwa aje Ivano, ile inaitwa durumeni, ile kitu yenye huwa inaangalia hivi, unaona ikiwa karibu. Mungu anamwangalia tu hivi, anaona guy, huyu ndio sasa niliteua. Na ndio huyu anakula Anakula dume huyu. You know guys, achani tuache hiyo story hapo cause we, yani inafika mahali pengine it's not funny guys, it's not funny, inaumiza roho, inaumiza. Cause sasa hawa watoto wenye tunazaa wa vijana watakaa aje? Watakaa maisha yenye inakaa aje? Mtoto wako, imagine mtoto wako ukikuja anakuambia mam, unajua nini, mimi siwezi hata enda choo. Imagine sasa ukianza kununulia mtoto wa kijana ama wa mwanaume pampa, na ni mtu mwenye alikuwa ashamaliza nini. Ukimuuliza ni nini mwanangu, anakuambia mi mam, nilishikwa na pasta. Guys, it's painful. Sasa tuachie hiyo story hapo. Guys, tunawapenda sana. Share our videos, like and comment. Na see you in the next video. Subscribe to the Ivano TV and subscribe to TNC Kenya. Tunawapenda sana. Bye bye guys. Take care. Bye.
Guys, bye bye. We love you.